Alkalimatu tayyibatu sadaka, maneno mazuri ni sadaka. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaka, kutabasamu kwako katika uso ndugu yako sadaka. Kwa nini wewe una lazima kutoa utoe mali, na kuna vingi ambavyo kwamba waweza kuvitoa? Yani leo wewe mwanadamu unaweza katika siku yako moja ukapata mamilioni na mamilioni ya thawabu kwa kupitia sadaka kama hii ya tabassum. Kila unayonana naye ukawa unatabasamu, kalamu ya thawabu inaandika huku unaandikiwa thawabu za sadaka ya kutabasamu. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaka. Sasa ikiwa ni sadaka, kwa nini ujinyime thawabu kama hii? Kwa nini ukikutana na mwenzako unakunja uso? Kwa nini ukikutana na mwenzako wewe huna tabasamu? Kana kwamba wengine wanadhani pengine meno yao ni aura. Utadhani mtu ameambiwa, shekhe, macho yako ni uchi, hayafai, meno yako ni uchi, hayafai kuonekana, kwa hivyo wewe mdomo ufunge tu, usitabasamu hata mara moja. Nani alosema meno ni aura? Na kama ni aura angetabasamu kweli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Angalia ashabu siyar wakimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walikuwa wakisema kana basama almuhayya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ile sura yake tu ilikuwa ni smiling face. Ukimwangalia tu Mtume sallallahu alaihi wasallam sura yake ni sura ya tabasamu tu daima, katika hali yoyote utakayompata. Kana basama almuhayya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kabla azungumze na masahaba zake, kwanza anatabasamu. Angalia katika hadithi ya Sayyiduna Anas ibn Malik iliyopokewa na al-Imam Abu Ya'la katika musnadi yake. Sayyiduna Anas anasema tabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitabasamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma qala. Angalia imeanza nini? Tabassama Rasulullah. Kwa nini Mtume anaanza na kutabasamu kabla ya kuzungumza? Kule tumemwona Jarir ibn Abdullah al-Bajali akisema Mtume hajaniona isipokuwa amenitabasamia. Yani kabla ya kuzungumza naye kwanza anafanya nini? Anatabasamu. Kwa nini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawa ataanza na kutabasamu kabla ya kuzungumza? Kwa sababu unapomtabasamia mwenzako tayari umeifungua akili yake kukubali yale ambayo kwamba utayazungumza. Tayari wewe umeandaa moyo wake kuyapokea yale unayotaka kuyasema. Masikizi yanakuwa makini katika kupokea, umemwandaa katika namna zote. Lakini wewe umekuja hata kuzungumza na mtu umefuriana, umefurisha uso, wataka kupasuka. Mtu yule atakuwa na makini hata kusikiliza. Kitu cha kwanza atajiuliza, mbona huyu amefura? Kabla ya kukusikiliza unachotaka kusema, kwanza ni maswali yanayomjia, nini kilichomkasirisha, nini kilichomfanya awe katika hali kama hii? Lakini angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama mwalimu anatabasamu kwanza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuzungumza na masahaba zake.